Sana katika mafunzo ya leo. Majukumu au umuhimu wa fasihi simulizi katika jamii au katika wanafunzi. Kuburudisha. Fasihi simulizi ina kazi ya kuburudisha. Kwa mfano, unaposikiliza vipindi vya ucheshi, unapata kuridhika, unajiliwaza, unafurahia, roho yako inachangamka, unapata utulivu mwilini. Kufunza maadili kwa wanajamii kwa kuwahimiza kuiga sifa chanya na kukataa sifa hasi za wahusika. Hadithi inaposimuliwa, basi tutaona kwamba kuna aina tofauti za wahusika. Mmoja ana sifa hasi, yaani zile sifa mbaya mbaya, na sifa chanya, yaani zile sifa nzuri nzuri. Basi baada ya kusimuliwa, tunahimizwa ya kwamba tuweze kuziiga zile sifa nzuri nzuri ambazo zitaweza kutusaidia katika maadili yetu kuwa watu wema katika jamii. Tatu, tunaona kuwa jukumu la fasihi simulizi ni kukuza uwezo wa kufikiri, kudadisi na hata kuwaza. Kwa mfano, unapopewa vitendawili au chemsha bongo, inakuweka katika ile hali ya kuwaza, kuweza kufikiria jawabu la na kupata suluhu ya tatizo fulani. Na hii ndiyo jukumu ya fasihi simulizi, kuweza kuibua uwezo wa kufikiria na kutafakari, kuweza kuwaza zaidi ya jinsi ulivyo, na hivyo kufanya mtu kuwa mwerevu zaidi. Nne, fasihi simulizi hufariji na kuomboleza. Mfano, baada ya dhiki ni faraja. Basi unapokumbwa na majanga na umepata na unajua methali hii, utapata kwamba utaweza kujitia moyo katika vitu fulani ili usiweze kukata tamaa. Huhifadhi historia ya jamii kama vile mapisi, migani na visasili. Wengi wetu hatungeweza kujua historia ya jamii zetu isipokuwa kutokana na hadithi tulizosimuliwa na mababu zetu au nyanya zetu. Basi tunaona kwamba kwa njia hii fasihi simulizi inaweza kuhifadhi vitu vya jamii. Kisha tunaona kuwa fasihi simulizi hukuza uzalendo kwa kufanya wanajamii kuionea fahari jamii zao na kuiga mashujaa au watu waliotenda makuu katika jamii yao husika. Basi tunapokusanyana kusikiliza, tunapohadithiwa ama tunapoelezwa vitu fulani, tunapata ya kwamba tunakuza uzalendo na tunaweza kujihusisha na jamii fulani. Na hii ndio kazi kuu ya fasihi simulizi. Tunapohitimisha, ningependa kusema kwamba katika darasa letu lifuatalo tutaweza kuzungumzia zaidi kuhusu wahusika katika fasihi simulizi. Mjuavyo, ni nadra mimi kuwaacha bila methali, na hivi leo methali ya siku ni kwamba umekuja na lako, usichunguze la mwenzako. You have your own share, do not criticize your neighbor. Hivi wewe unazo changamoto zako, unazo mapungufu yako yanayokufanya kuwa binadamu, na ni upungufu huu ndio unatufanya tuweze kukubali wengine, ya kwamba tunaona kwamba tujakamilika. Basi tusiwe na ile hali ya kuwakejeli au kuwashurutisha wenzetu, bali tuweze kuona ya kwamba wao pia ni binadamu kama wenzetu, kama sisi, na tujue ya kwamba pia tuna upungufu wetu, tusiweze kuwashurutisha wengine. Asanteni sana, na iwapo umefurahishwa na mafunzo haya, ningependa kukusihi ya kwamba uweze kubofya pale ili uweze kupata mafunzo mengine.